Solidarity forever. For the union
Tumezunguka hii nchi, tumekuwa Trans Nzoia juzi, tumekuwa Kericho juzi, tumekuwa Vihiga, tumekuwa Narok. Walimu wa JSS wanasema kwa sababu ni members wetu, walimu wa JSS wanataka wakuwe confirmed.
Yes.
Tume ya kuajiri walimu haina katika establishment yake, it is not supposed to employ anybody on internship terms.
Yes.
First of all, these people are graduates.
Yes.
They are not semi-graduates. They are graduates.
Yes.
So like the rest of us who are employed straight as P&P, these teachers ought to be taken up as such.
Yes.
And then they start to pursue their career progression.
Yes.
Because now we are wasting them. Hawajui wataelekea wapi. And in doing this we are going to lose teachers. Wengine wataingia kwa mabenki, wengine wataenda Canada, wengine wataenda Australia. So we don't want our young population to be frustrated. Yes. Kitu ya pili, ningependa kuambia serikali wajue kwamba hii kitu ya JSS kukaa kwa primary school imeshindikana.
Tumekataa. Hiyo tumekataa.
There is no infrastructure in primary school to accommodate the practical essence of JS, of CBC.
Yeah.
In secondary school, and Professor Makokha knew this, we have semblances of workshops, laboratories, and ICT rooms. So we want our, and as such, the government wasted a lot of resources building classes in secondary schools to accommodate JSS students.
Yes.
So hiyo maneno ya task force ilikuwa ni political na haijaenda mahali. Na watoto wetu, a generation of about 4 million, because we have 2 years of CBC students who are being wasted completely.
Yes.
So hiyo kama chama cha walimu tawi la Bungoma tuna support wenzetu wa JSS kwa sababu that is where the rubber meets the road.
Yeah. Kingsley Wamalwa, senior module, nafunza Bungoma Central Sub-County Kabuchai Primary JSS. Mimi hapa nasimama hapa na wenzangu, tunataka tulilie serikali. Kitu ya kwanza, sisi kama walimu wa JSS, we want to demand the government kwamba it to employ on permanent and pensionable terms. Tumeumia sana ya kutosha. Mimi nikiwa hapa ma 2016 graduate. Watoto siku hizi wa juzi tu 2022 graduates wanapata letters za PNB being dished up by the MPs, wanawapatia wale ambao karibu nao. Sisi wengine tunabaki tukilia. We are not sons and daughters of lesser gods. Sisi pia tuna demand kwamba the government must and it must confirm us. Nobody here, hawa Bungoma tumekataa ku renew, we can't renew. They must just confirm us.
Yes.
Number two, we can't work in such an environment ila primary. Hiyo nayo tumekataa. Hapo sio mahali ambapo walimu wa degree wanafaa kukaa. Huko tumekataa. We cannot, hatuwezi kubali watoto wetu wakuwe wasted. Hawezi tumiwa kama control experiment. Hiyo tumekataa. Watoto wapelekwe, let the junior school be domiciled in secondary schools. Watoto wakiwa huko, we have facilities. We have laboratories, we have computer labs are there, we have teachers who are there.
Even lunch.
Professor Magoha mwenyewe alijenga classes, extra classes kule kwa secondary schools ili hawa wanafunzi wakuwe kule so that they can get quality education. But above all, us as comrades, as moguls from Bungoma County, we are demanding that no confirmation, No confirmation,
no renewal. no renewal.
Solidarity.